Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Marekani inadaiwa kwamba kupitia rais wake Joe Biden huenda ikazua mzozo ukawa mkubwa zaidi na wa kimataifa katika maeneo ya Mashariki ya Kati, hasa katika muda uliosalia wa utawala wake, iwapo naibu wake Kamala Harris atashindwa katika uchaguzi wa urais. Hii ni kulingana na ujasusi wa Urusi ambao umenasa taarifa hizo ambazo zinaeleza kwamba Joe Biden anawaza kuongeza mzozo katika eneo la Mashariki ya Kati. Hata hivyo, katika ripoti ya viashiria hivyo ni kwamba Washington ina nia kuzidisha mzozo wa kimataifa na katika kuimarishwa uwepo wa majeshi ya Marekani katika Mashariki ya Kati pamoja na Ulaya. Hata hivyo, inaelezwa kwamba Pentagon imetangaza nia yake ya kutuma Mashariki ya Kati mifumo zaidi ya ulinzi wa makombora na kikosi cha ndege za kivita, ndege za kujaza mafuta na ndege kubwa za kivita za masafa marefu za aina ya B-52 Stratofortress, sambamba na kupeleka mfumo wa ulinzi wa kukabiliana na makombora wa THAAD kwa ajili ya kuilinda Israel. Hata hivyo, Marekani wakati huu inatafuta njia yoyote ya kuhakikisha kwamba eneo la Mashariki ya Kati linakuwa chini ya udhibiti wake, hasa katika maeneo ya ukanda wa Gaza. Uongozi wa jeshi la Marekani huko Ulaya umetangaza kwamba Pentagon itapeleka ndege za kivita za kimkakati huko Ulaya kufanya operesheni ya pamoja na mafunzo ya kutumia ndege za kivita za Kimarekani na washirika wa NATO. Itakumbukwa kuwa baada ya mkutano wa kilele uliofanyika Vilnius mwezi Juni mwaka 2023, wanachama wa NATO walikubali kutoa mafunzo kwa wanajeshi 300,000 na kuwaweka katika hali ya tahadhari kwa ajili ya kulinda muungano huo dhidi ya hatari ya Urusi. Hata hivyo, licha ya kueneza vita katika eneo la Mashariki ya Kati, inadaiwa kwamba Marekani huenda ikatafuta njia ya kuweza kutanua mzozo huo ili tu baadhi ya mataifa yakiwemo ya Urusi pamoja na Uchina kuingilia kati mzozo huo na hatimaye kutumia majeshi yake pamoja na yale ya NATO kwa ajili ya kufanya mashambulizi zaidi katika kile wanachodai kwamba Urusi ni adui wao na hivyo waendelee kufanya mashambulizi kwa ajili yake. Kadhalika, Urusi ilidai kwamba wakati wowote Urusi ipo tayari kwa ajili ya mashambulizi yoyote ambayo yatatumwa na Marekani, na imeandaa mpango mahususi wa kuwasha button nyekundu, kwa maana kuwasha makombora ya nyuklia kushambulia popote ambapo nchi itaamua kushambulia Urusi, hasa ardhi yake. Mtazamaji wa The World News, hali ya Mashariki ya Kati ndio ambayo kwa wakati huu inatisha pengine kuliko hata ile ya Ukraine. Hii ni kutokana na ukweli kwamba eneo la Mashariki ya Kati yapo makundi ya wapiganaji karibia matatu ambayo yanaonyesha hisia zao katika kufanya mashambulizi katika ardhi ya Israel, lakini pia Israel ikishambulia maeneo yote ambapo Israel inashambulia Lebanon, inashambulia Gaza, Yemen pamoja na Syria. Lakini pia siku za hivi karibuni imeshambulia Iran na Iran imeapa kwamba italipiza kisasi juu ya mashambulizi yaliyofanywa na Israel. Basi mtazamaji, na unayo fursa ya kulike, una fursa ya kucomment, lakini pia kama bado hujasubscribe chaneli hii, ni wakati wako wa kufanya hivyo ili tu uweze kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.